Wakati tumetangaza mchakato kwa mara ya kwanza, nafasi ya mwenyekiti walichukua fomu watu watatu ambao walikuwa ni Vedastus Lufano, Oscar Kapinga pamoja na Frank Rock Deogratias. Nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF walichukua wagombea wawili ambao walikuwa ni Kevin Chela pamoja na Tumaini Kauruzi, na nafasi ya kamati ya utendaji alikuwa Almasi Moshi Almasi, Jackson Bernard pamoja na Kesi Cloud Daniel. Kwa hiyo hao ndo waliochukua fomu, na baada ya mchakato kuendelea, waliobakizwa katika nafasi ya mwenyekiti walikuwa wawili, Vedastus Lufano pamoja na Frank Rock Deogratias. Nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu alibakia mgombea mmoja Kevin Patrick Chela, na nafasi ya kamati ya utendaji walibaki wagombea wawili ambao walikuwa ni Jackson Bernard pamoja na Almasi Moshi Almasi. Kwa hiyo baada ya mchakato wa usahili na baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya wagombea walikuwa hawajatimiza masharti kama ambavyo katiba ya MZFA inataka pamoja na kanuni za uchaguzi za TFF, tuliwaengua. Baada ya kuwaengua tuliwapa nafasi ya kukata rufaa, na sisi tunashukuru sana walitumia nafasi hiyo kukata rufaa katika kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF, lakini matokeo yaliyotoka katika kamati ya uchaguzi ya rufaa ya TFF yalithibitisha kile ambacho sisi tulikiona katika kamati yetu. Kwanza nianzie hapo kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukiwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi unapomuondoa mtu katika kinyang'anyiro cha kugombea unakuwa hujatenda haki. Lakini mimi niwaambieni, haki ni subjective. Hata kutopitishwa kugombea kutokana na kutokukidhi vigezo vya kiuchaguzi, hiyo pia ni haki yako. Kama ambavyo mtu yoyote anapofanya kosa la jinai anapokwenda kufungwa, ile ni haki yake, sio kwamba haki ni kuachiwa huru. Kwa hiyo sisi tunasema kama kamati ya uchaguzi tulitenda haki kuanzia mchakato wa kwanza ulivyoanza mpaka mwisho, na ndio maana hata kamati ya rufaa ya TFF ililiona hilo, na yale yote ambayo sisi tuliyasema katika kamati ya uchaguzi kama mapungufu kwa wale ambao tuliwaondoa, kamati ya uchaguzi ya rufaa ya TFF pia iliyaona na ikasementi. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua nzuri na ni hatua ambayo inaonyesha kabisa kwamba kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi tulikuwa makini na hatukuwa na nia ya kumwonea mtu yoyote. Lakini zoezi zima la uchaguzi limekwenda vizuri pamoja na mambo machache ya hapa na pale ambayo hayawezi kukosekana katika uchaguzi yapo, kwa sababu unapozungumzia uchaguzi unazungumzia kambi. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, lakini pia sisi kama kamati ya uchaguzi hatuwezi kumfurahisha kila mtu. Kwa sababu kuna mtu ambaye pengine ameondolewa hawezi kuona kama ni haki kuondolewa. Lakini kipekee nimpongeze Oscar Kapinga ambaye kabla ya uchaguzi huu alinitumia ujumbe na kushukuru na kuthibitisha kwamba mchakato wote ulikwenda vizuri, lakini na yeye pia alisema anawatakia kila laheri ambao watachaguliwa katika uchaguzi huu. Jambo kubwa zaidi ambalo mimi niongee kwa ajili ya soka la Mwanza. Watu wa Mwanza wengi ni mahiri sana katika kuongea, lakini sio katika kutenda. Ukiangalia katika kipindi cha miaka minne, watu wengi sana walikuwa wanaongea kukosoa uongozi uliopo, ambapo tulitegemea sisi kama kamati ya uchaguzi kwamba sasa tunakwenda kwenye uchaguzi tutapata watu wengi sana ambao watakuja kugombea kwa ajili ya kuonyesha kwamba wale ambao walikuwepo hawakufanya vizuri. Lakini matokeo yake hatukufurahishwa kama kamati ya uchaguzi na idadi ndogo ya watu waliojitokeza. Nafasi kama ya mkutano mkuu wa TFF ni nafasi nzuri, nafasi adhimu, kwa sababu ni mjumbe ambaye anakwenda kuwakilisha interest za mkoa wa Mwanza katika mkutano mkuu wa TFF, lakini matokeo yake waliomba watu wawili. Sasa ukiangalia kiwango cha kelele zinazopigwa, lakini ukiangalia kiwango cha action ambayo inakuwa taken, unaona ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna baadhi ya wilaya hazijafanya uchaguzi. Na kwa sababu ilikuwa ni muda wao wa kufanya uchaguzi haujafika. Sasa niwaombe watu wa mkoa wa Mwanza kwenye zile wilaya ambazo hazijafanya uchaguzi wajitokeze sasa waweze kugombea huko, wapate viongozi ambao watazisimamia wilaya vizuri, ili tunapokwenda katika uchaguzi wa mkoa basi tuwe na cluster ya watu ambao ni smart wanaokuja kupiga kura katika uchaguzi wa mkoa na ambao wanaweza kusimamia interest za mkoa katika uchaguzi.